Sasa mawakili wakuu pamoja na wataalam wa sheria sasa wamelalamikia kile walichotaja kuwa kukithiri kwa ufisadi, maamuzi ya kutiliwa shaka pamoja na ukosefu wa uwajibikaji katika mfumo wa idara ya mahakama.
Na mawakili mashuhuri hii leo walikosoa idara ya mahakama wakidai majaji wanashawishiwa kifedha katika utoaji wa maamuzi yao.
Ni kukithiri kwa ufisadi katika idara ya mahakama, uamuzi wa kutiliwa shaka na baadhi ya majaji na madai ya kutetewa kwa majaji wafisadi.
This issue of judges taking bribe on a daily basis, on every case they handle. I mean, this is something that has snowballed in the last 10 years. Yes. And that is why people are losing their property.
And that's why we've been emphatic. We'll go for all these judges and we'll go for the commissioners of the Judicial Service Commission who do not want to do the work.
Mawakili hao wenye hadhi ya juu zaidi waliyasema haya jijini Nairobi, wakidai tatizo hilo limedhihirika katika sekta ya ardhi ambako hati miliki bandia hutayarishwa kwa ajili ya kujifaidi kifedha. Mawakili hao wanasema hali hiyo ya kutojali sheria imewapa ujasiri wahusika wa maovu hayo na ni mfano mbaya kwa taifa.
This invasion of homes and farms must stop. If the police are not capable of enforcing court orders, it is high time the president asked the army to be mobilized to make the title deed what it is.
Wanasheria hao sasa wametoa wito wa kujiuzulu kwa Jaji Mkuu Martha Koome kwa madai ya kushindwa kuchukua hatua kuhusu malalamishi dhidi ya majaji wafisadi na majaji wasiohitimu.
The Judicial Service Commission is no longer an option because Martha has made it a club that protects judges. That is why we are looking for now evidence. That is now we will go frontal attack on the judiciary because, I mean, we can't get justice through the Judicial Service Commission.
We must have the Chief Justice resign. Why do we say so? Because the Chief Justice is the head of the Judicial Service Commission. She chairs the Judicial Service Commission function. She has evidence of judges who are corrupt, but she's not doing anything.
Mawakili hao vilevile wamehimiza kuzinduliwa kwa mfumo maksusi utakaosaidia kunakili ufisadi katika idara ya mahakama na kuhakikisha hati miliki za ardhi zinadumisha thamani yake halisi.
In the justice system. And we are, as we go to the next page to say, we are going to ask Kenyans and lawyers to contribute to a data bank of wrongdoing. And that data bank will be established in the Office of the Law Society.
Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.